Wakati mwingine tumepata nafasi ya kuzungumza mengine. Imekuwa ni desturi yetu, kila tunapopata nafasi tunajaribu kuyasema yale ambayo tumeyapata na kuyatolea ufafanuzi. Naamini watu wengi wanaonifuatilia wanaweza kupata kitu cha maana kutokana na kile ambacho wanasikia kutoka kwa T.R.Msigwa. Leo na kualika ufatane nami dakika 20 au 30. Mungu atuwezeshe kutimiza dakika hizo chache. Leo tumekuwekea hapa halisi na hapa ambayo sio halisi, wameandika feki. Leo majira ya saa 10 lakini binti huyu alikuja kabla akanambia, T.R.Msigwa, nimetumia dawa zako, nimepima, sijafanikiwa. Yeye anakaa Mbezi jijini Dar es Salaam. Maelezo aliyonambia nikajenga hofu kuwa hakutumia ipasavyo dawa ambayo sisi tumeitengeneza. Nikamwambia ni vizuri ukazileta dawa hizo ambazo umetumia kutoka Morogoro. Yeye yuko Mbezi, lakini ameagiza dawa Morogoro na wakamletea kwa thamani ya 300,000. Alomletea dawa hizi amekopi, lakini amefuta namba za simu. Namba za simu amefuta, lakini kubwa zaidi anamwambia huyu mtu ni mtu muhimu, hawezi kuonekana, na akaeleza mambo mengi aliyomweleza yule binti kwa mujibu wa kauli yake. Yule binti alivyoleta, nikamwambia hizi sio, nikamuonesha dawa ambazo sisi tunatengeneza, akakiri kuwa hizi alizotumia sio, na tukamuomba namba ya mtu huyo ambaye kamtambulisha. Festo akachukua namba hiyo. Nikaona leo niweke tahadhari au kueleza na nikamlaumu sana ule binti, nikamwambia vipi unapewa dawa, aliotengeneza dawa humjui na huna namba yake na unakubali kutumia. Akajitetea kuwa ni shida iliyomfanya akubali, lakini kinachomtatiza ni kutoridhika, yani alichanganyikiwa kutokana na pressure aliyokuwa nayo. Sasa ukitizama Chaminti yetu hii Chaminti feki, lakini hii Chaminti ambayo iko salama. Kwa hiyo unajikuta namna gani? Na hii nimepata misukosuko sana. Watu wengi wamekuwa wakiniomba, wengine wamesema tuwekeze pesa, tunajua Msigwa una hela, si tuwekeze pesa ili tufanye kazi. Wengine wamekuwa wakiomba uwakilishi ili tufanye nao kazi. Inakuwa ngumu kumkubali mtu haraka pasipo kujua kwa kina dhamira yake ni nini. Ndio maana nakuwa mzito kukubaliana na jambo hilo. Ni jambo halipingiki, linahitajika kwa sababu Watanzania ni wengi na wasiokuwa Watanzania ni wengi. Maana ya kuleta haya kwenye video hii ambayo itakwenda YouTube au iko YouTube, watu wanaweza wakaishare, lakini taarifa zikafika wakawa makini na vitu ambavyo sio. Sisi utaratibu wetu lazima tupate taarifa kwa maana ya kadi ambayo sisi tutakutambua kwa namba ya kadi. Kama huna namba ya kadi hatukutambui, kwa sababu tulianzisha utaratibu huo baada ya kuona mfumko wa watu wanaotaka uajenti umekuwa mkubwa, tukaona si vizuri. Lakini vile vile ni vizuri kuwa na ukaribu na wale ambao tunaowahudumia. Kutokana na dawa hii kuwa watu wengi wanaisifia, watu wengi wanaitumia, watu wanaona ni bora sasa watengeneze kopi yake na wanaiuza 300,000 kwa mujibu wa dada aliyotuletea jambo hili. Kwa hiyo ni vyema nikatoa ufafanuzi huo ili watu wawe makini. Ukipata dawa, kitu cha kwanza piga simu 0752819047 au 0713646691. Hizi namba za Msigwa mwenyewe, lakini namba ya ofisi ambayo tunaitumia kuwauliza watu maendeleo yao na kutupa taarifa kwa kutengeneza utaratibu wa faili lao ni 0655775000. Nje ya namba hizi utakuwa unatafuta lako mwenyewe.
Si la Msigwa wala si la ofisi inayosimamiwa na T.R.Msigwa. Ndiyo maana tukaleta haya ili watu waweze kufahamu. Na mimi kinachonipa faraja kubwa, watu wengi wananifuatilia sana, lakini watu wengi wanajaribu kunipa tahadhari sana, watu wengi wananipa taarifa sana sana. Unaweza ukawa na mtu ofisini kwangu unaongea naye akawa kwako, lakini ujue baadaye atakuja kuniambia fulani, T.R.Msigwa, muangalie kwa jicho, huyu mtu si mtu mzuri. Imetokea sana, lakini hili nilijiandaa nalo, ndio maana sishtuki. Najua kuna watu wanipiga mawe kwa sababu nafahamu mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Mti usiokuwa na embe au chungwa, vipi upige mawe wakati hauna kitu chochote? Kutokana na kile tunachokifanya, ni vizuri zaidi tukaeleza umakini huo na kwenda nje ya mapumziko ndani ya dakika 5, alafu nitarejea kuendelea na ufafanuzi.
Takriban ya dakika kadhaa tumerudi tena kueleza tuliyokuwa tunaeleza ili watu waendelee kufahamu tunachofanya ni nini.
Ili watu waendelee kufahamu tunachofanya.
Tumekuonesha Chamin T ambayo sio sahihi na tumekuonesha Chamin T ambayo ni sahihi, lakini ni sahihi au sio sahihi. Tumefanya uchunguzi huo na watu wametuletea taarifa, tunaanza kujua feki ni ipi.
Na watu wametuletea taarifa, tunaanza kujua feki ni ipi.
Watu wanakopi kwa niaba ya kutafuta kipato au kuharibu jina la 4A9. Ndio maana tumeleta darasa hili ili kuwasaidia baadhi ya watu waweze kuwa makini na kufuatilia kile kitu ambacho sisi tunakifanya na watu wengi. Unajua, tokea nitoke, watu wengi wamejitokeza kuwa wanapambana na VVU na wamesema maneno mengi, lakini bahati nzuri Watanzania wanajaribu kuelewa mchele ni upi na pumba ni ipi. Hili ndio jambo ambalo linatusaidia sana, lakini kama huna kadi na namba yako kwenye kadi, sisi tunayo kwenye daftari letu. Kama huna hiyo, ni changamoto kubwa sana, hatutokukubali kwa sababu hiyo. Tunajaribu kudhibiti mianya ya ambayo sio sahihi. Sasa hii ni bidhaa ambayo ndiyo bidhaa yetu ambayo ipo kuna Chamin T, kuna kirutubisho cha 4A5, na ukitizama ile picha yake na zile feki ni tofauti kabisa. Walienda kwenye YouTube wakapiga picha wakatengeneza ambayo haina uzuri ule ambao sisi tumeuweka. Kwa hiyo tunajaribu kudhibiti, lakini kubwa zaidi nimalize hapa ni namba ya simu. Unapopokea mzigo kama hauna namba ambayo tunakutambua kwa namba, na ni vizuri ukatizama kwenye dawa kuna namba ya T.R.Msigwa. Ikiwa sio, basi ujue umeibiwa, na tafuta utaratibu wa kumtafuta mtu ambaye amekuibia kiasi ambacho wewe umempa. Tunatoka hapa tunakwenda sasa kwenye vipimo. Leo nilikuwa siko vizuri zaidi, lakini nikagundua kitu kimoja, ndio maana nikafikiri tufanye hivi. Ukienda YouTube ukisoma unaweza ukaelewa, lakini tulisema kipindi cha nyuma sana, tumeona tuseme tena leo. Hata mimi nimefanya kosa hilo leo. Maelezo aliotengeneza kipimo ambacho mimi nakitumia kuwapima watu, anataka uweke tonye moja la damu, tonye moja la maji. Ukiweka tofauti, maana yake majibu unayoyapata sio. Kuna kijana mmoja wa Kizanzibari alikuja, tukampima tukapata negative, lakini maelezo haya yanaonesha ni ndani ya sekundi moja mpaka dakika 10 mpaka 15, mwisho 20. Ikiwa nje ya 20, majibu hayo sio sahihi. Ndiyo alitengeneza kipimo hichi, si maneno ya Msigwa, yameandikwa kwa lugha ya wenzetu Waingereza. Sisi tumeamua kuyatafsiri kwa lugha hii. Vipimo nitavyokuletea kutokana na mchoko, kuna wakati mwingine ndio maana nimeweka utaratibu sasa. Mwisho kupima ni saa 11. Anayetaka tupime nami kuanzia saa 3 hadi saa 11, naamini tunaweza tukawa bado tuko vizuri, tukawa makini. Lakini ukiweka kinyume na utaratibu huu unaweza ukapata majibu ambayo yakakuchanganya. Ndio maana tukaweka wanaokwenda YouTube wanaweza wakasoma kwa lugha hii ya wenzetu au wakasoma kwa lugha yetu wakaelewa. Kwa hiyo anapotaka kupima anakuwa na mwongozo, akikosea ajue atapata majibu ambayo sio kwa mujibu aliotengeneza kipimo hichi. Kwa hiyo kumbuka, ameandika ni tonye moja la damu, tonye moja la maji, na wengine wameenda mbele zaidi, wanadondosha yote, tonye moja la damu na la maji, inachanganyika inakwenda. Ukiona umedondosha tone moja haikwenda, ukiweka la pili ina maana unakosea. Ndio maana majibu yanaweza yakawa tofauti. Nikaona ni vyema leo nilieleweze hili au nilifafanue hili ili anayepima kwanza, kabla ya kupima awe mtulivu. Huenda lugha hii kwake sio rafiki, anaweza akamtafuta mtu au akaenda Google, anaweza akapata tafsiri ya lugha hii kwa utulivu mzuri, akafanya kwa umakini, akapata majibu ambayo yanaendana kwa ufanisi zaidi. Hili ni jambo muhimu ambalo Nimeona ni vyema nilizungumze leo lakini vipindi vya nyuma nilishawahi kuongea lakini tunaghafilika, lakini hatuko makini kutokana na pressure ya ugonjwa husika tuliokuwa nao. Kwa hiyo ni vyema kabla ya kupima kipimo husika ukakijua kwa undani, ili ukafanya kama alivyotengeneza mwenyewe alivyoagiza, ili uendane naye kuliko kufanya kinyume na jinsi ulivyoandika wewe. Kwa hiyo sasa tunatoka hapa tunakwenda kwenye namba tatu. Namba tatu nafikiri picha inajieleza vizuri. Narudia kauli niliyoisema. Namba tatu, huyu hana chakula chochote anachokula. Yeye anatumia vitu ambavyo haviendani na mambo ya kimagharibi. Anapigania afya yake. Mstari huu umekuwa ukibadilika. Hata yeye asubuhi kanionyesha video ambayo alirekodi nyumbani kwake, majibu ya nyumbani kwake na majibu ya saa 7 kwa maana saa 8 na majibu ya saa 11 ni tofauti. Lakini 11 tulighafilika, tuliweka maji zaidi ya kile kitu ambacho tunakusudia. Mimi sasa nasema huyu mtu kuna kitu cha ziada. Ndio maana tunajaribu kufanya vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kujaribu kuondoa sumu au mafuta katika damu yake, lakini kitu cha pili kuondoa bakteria katika damu yake ili damu iwe safi. Na bahati nzuri kanambia yupo jijini Dar es Salaam mpaka siku ya Jumamosi. Jumapili Mungu akimwezesha ndio ataenda katika sehemu anazopigania afya yake. Kinachonifurahisha kwake, yuko imara kupigania afya yake, yuko makini kupigania afya yake, anatafuta ukweli na kujifunza kwa nini damu yake inatoa majibu tofauti tofauti. Bahati nzuri na yeye aliniambia kwenye vipindi vyangu vya nyuma nilitoa ushauri wakina mama wajawazito, anapopata mtu ujauzito asikimbilie kwenda kupima kipimo cha HIV, na ninafarijika kuona madaktari wa hospitali yetu hapa kubwa wamewaambia hivyo, inawezekana ikareact kuwa wewe una changamoto fulani, na ndio uhalisia uko hapa. Sasa tunajiuliza, piga mstari hapa, kwa nini mtu huyu hali karanga na wala hali njugumawe, kwa nini mstari wake hauwi strong? Piga mstari nukta hiyo. Lakini jiulize, kwa nini unaenda unabadilika? Na wenzetu waliosoma kuliko wengine wanasema unapopata maambukizi virusi wana idadi yao kwa siku wanaongezeka. Ndio maana ikiwa hiko wiki watakupa miezi mitatu, ukipima mstari huu utakuwa umejaa. Kwa hiyo leo tulipima mara mbili. Tulipima wakati wa mchana, na ukienda YouTube video hii utaiona vizuri, na kila tunachofanya tunapeleka YouTube ili mtu ajiridhishe na aone tunachofanya, asije akaniuliza hivi kweli inawezekana haiwezekani. Hichi tunachofanya ndicho tunachopeleka YouTube. Mimi nasema na ninasimamia kile ninachokiamini kuwa ndugu yangu huyu au mzungumzaji wangu huyu hana HIV kwa mtazamo wangu, lakini sio mtazamo wako wala sio uelewa wake. Yeye inawezekana akaamini anao, lakini mimi na nukta mbili. Kwa nini mstari haupandi ukaonyesha kabisa huyu strong wakati hatumii karanga na wala vitu vingine? Kwa nini unakuwa na tofauti? Najifunza ni namna gani tunarekebisha tulichokiona, na ukitizama YouTube utaona kuna dalili njema inavyoonekana kwenye video kuliko picha. Kwa ukiona tu video ya namba 3 unaweza ukazifuatilia ili ukaona namna gani jinsi tunavyokwenda. Leo ni siku ya pili. Tulifanya tukawa tunapotea potea, lakini tunashukuru Mungu tumekuwa makini. Leo ni siku ya pili, tunajaribu kwenda kutafuta siku ya tatu hadi Ijumaa mosi. Nafikiri Jumapili Mungu akimwezesha ataendelea na ziara yake. Kwa hiyo tulipima saa 7. Sasa ona namna tunavyokosea. Ukiweka maji kinyume na taratibu, kipimo kinaweza kikakupa swala hili. Na hapa tumepima saa 11. Saa 11 uchovu na umakini ulitupita ikawa sawa. Lakini ukitizama unaona kabisa, ukienda kwenye video yake Utaona namna gani mstari unavyofifia na kuonesha kabisa kama kuna kitu kinaondoka au mstari unaondoka. Na hapa niseme kwa umakini zaidi, sasa hivi kauli zimebadilika kwa wakubwa. Wakubwa wanasema itakapofika 2035 dawa itapatikana. Piga mstari. Itapatikana dawa ya kuondoa memory, kwa maana mtu huyu taarifa nzima iwe hakuugua HIV, au itapatikana dawa ya kuondoa tu virus kwenye kupitia viral load, ili virus wasionekane au PCR isionyeshe kama mtu huyu alikuwa na virus, au itapatikana dawa ipi? Piga mstari hapo, kwa sababu wanasayansi wenzetu, wanasayansi mimi simo, wanasayansi waliotengeneza vitu hivi au wanafundisha mambo haya, wameweka dawa hapa yenye uwezo wa kuchambua au kupata taarifa damu hii iko sawasawa au haiko sawasawa. Ikiwa haiko sawasawa, itaonyesha ishara hapa ya mstari kuwa huyu mwili wake umeonyesha kitu fulani kimo ndani ya mwili wake. Wakaenda mbele zaidi kuangalia kitu hicho kinatafuna kinga kwa kiasi gani. Wanataka kujua idadi ya kinga iliyokuwa ndani ya mwili wake. Wakatengeneza mashine ya CD4 account kutizama mfumo wa kinga uko katika kiasi gani, na wakaweka hesabu. Mimi nilizarau mambo fulani wakati nimekwenda kwa mwalimu wangu Sigunga. Mimi nilikuwa nakunywa sana maji ya chupa, lakini yule niliyomkuta kule anakula wenyewe, nakumbuka alikuwa ananiambia twanga pepeta, anakula uyoga. Sufuria hilo hilo linalopika ugali, ugali unawekwa kwenye majani ya ndizi, na sufuria hilo hilo linawekwa uyoga, unachemshwa maji meupe. Ana nguvu kuliko mimi ambaye ninakula, na anatembea. Wakati namfuata mwalimu wangu nilichukua takriban masaa 12 ndiyo alinifundisha haya ambayo nayasema miaka yote nilisoma kutoka kwake. Alihamisha kutoka kwake nikayapokea, na ndiyo niko naye, na sijaona mtu yote mwenye uwezo wa kunichallenge. Nakutana na maprofesa wenu wakati mwingine wanaongea na bana pua, hawana cha maana wanachokiongea, kwa sababu ya kuto kufanyia tafiti kwa kina kile walichofundishwa na wakufunzi wao. Kwa hili ni jambo muhimu sana la kujifunza. Sasa huu mstari unatakiwa upande uwe imara, kwa lugha yao wanasema strong, ili uwe madhubuti. Mtu huyu atatambulika kuwa ni positive. Lakini vile vipimo vya mate wameweka wazi kabisa, ukiwa positive usivitumii kwa sababu vinaweza vikakupa majibu mengine. Si vizuri kuyasema yote unayajua, lakini ni vizuri kuwaelekeza watu wakafanya utafiti wa kutosha. Kama dada mmoja aliyekuja leo ana miaka 40 na kitu, lakini hana taarifa yoyote ya afya yake, hajui. Anajua kwa sababu amewashwa ndio anajua virus wamezidi, hakuwashwa virus wako chini. Hawa ni Watanzania waliokuwa ndani ya taifa la Tanzania, miaka 40 ya ugonjwa huu kuwa, lakini bado uelewa upo katika kiwango hicho. Ushauri wangu ni vyema zaidi ukafanya research au ukafanya uchunguzi wa afya yako, ukapigania afya yako. Una hiari, kuna njia mbili. Kuna njia ya kutumia karanga na njegere na njugumawe ikikupendeza, na wenzetu wameenda mbele zaidi, wanakuita, wanakutembelea ili wapate uhakika unakula au huli. Kanijia mtu mmoja hapa, nitakulisahau ili neno niliseme, msitugombanishi na wakubwa hawa. Bwana mkubwa yule kakasirika, anasema nimetumia dawa za TB mwaka mzima na kila siku naambiwa nina TB, na kipimo nikipimwa leo naambiwa ninacho, nikipimwa baada ya miezi 6 naambiwa sina, nikienda tena naambiwa niendelee kutumia dawa kwa mwaka mmoja. Na akasema neno magumu sana. Nikamwambia, ndugu yangu, ni vizuri zaidi anayekupa mkazungumza kwa lugha rafiki ili ukaweza kuelewa kama kuna sehemu una changamoto ya uelewa kutokana na hiyo dawa unayopewa kwa muda wa mwaka mzima. Na akikohoa anatoa damu, Ananiuliza, T.R.Msigwa, hivi hawa wana nia njema na mimi? Nikamwambia ni vyema zaidi ukawaulize na wala usiseme au usinitangaze Msigwa huko, wakubwa hawa huwa wataki kukosolewa au kuelekezwa. Lakini ushauri wangu mimi kama T.R.Msigwa, jaribu kuwa mpole, jaribu kwenda angalau mkono wako ukiwa na baraka. Inawezekana baraka ile ikamfurahisha akarudi katika hali nzuri, mkaweza kuongea. Zamani au kipindi cha nyuma, Watanzania au wanasiasa wa Tanzania, wahodari wa misamiati walisema inaitwa takrima. Na ni dhambi, takrima ni dhambi sana. Mwalimu Nyerere anasema mtoa na mpokea wote ni maagizanyana, wanasema kwa lugha ya kwao. Kwa hiyo lakini tafuta lugha rafiki, ndio pointi yangu. Tafuta lugha rafiki itamfanya anayekuhudumia muende kwa utulivu, muweze kuulizana kwa utulivu ili uweze kujua hali ikoje. Huyu ni mzungumzaji wangu, namleta dada yangu naye ambaye naye nimemwambia anipe siku sita, siku sita za matumizi ya dawa. Vile vile itikadi yangu kwake sio hivyo, lakini naamini ni mfuatiliaji mzuri sana. Ananiambia T.R.Msigwa, ukisimama mimi niko na wewe. Kwa hiyo ukitizama muda wa saa 11, ukitizama muda wa saa 8, ni vitu viwili viko tofauti. Sasa jiulize, umekosea kupima au hujakosea kupima? Jiulize tatizo ni nini? Kwa nini hichi cha saa 8 kitoe majibu haya? Jiulize hichi cha saa 11 kitoe majibu haya. Naamini uvumilivu wake na utiifu wake wa kuvumilia, hata kama anakaa Kibaha ni mbali sana, lakini nikimuhitaji saa fulani tukutane, tunakutana. Nimetoa ufafanuzi wa upimaji. Kwa hiyo anayepima anatakiwa kuwa makini kufuatilia maelezo yaliyotengeneza kipimo ili asije akakosea au akahamaki kwa kupata majibu ambayo si rafiki. Ndio maana nimekuletea picha hizi ili kuweza kuona. Kwa hiyo siku 9 za mimi na yeye, kwa maana siku 6 ya matumizi, siku 3 za kufuatilia, ninaweza kuamua na kuona. Tutakuwa tunaonesha kwenye kila kipindi chetu au muda ambao mimi nazungumza nitaweka picha. Huyu atakuwa anachukua siku 2, siku ya 3 tunapima kutokana na alipo ni mbali zaidi, lakini majukumu yake bado yanambana na hajafanya kazi kutokana na kukosa ruhusa ya kupata nafasi ya kukaa karibu na mimi. Kwa hiyo bado naamini na kusisitiza, una njia mbili za kufanya. Hata yule mzungumzaji wangu ananiambia kuna mtu anakuambia weka pale milioni 5, nikifanikiwa nachukua, sikufanikiwa sichukui. Lakini akajiuliza anayemjua yule ni nani? Kwa nini tusiende sehemu nyingine? Hayo si ningependa kuyazungumza kwa sababu sio kila linalozungumzwa ni lako, hapana. Lakini maana ya kuzungumza ni kukuhitaji kuwa makini kwa kila unachofanya, lakini ni kushauri, pigania afya yako, kwa sababu ndugu zangu Wazanzibari wana mithali yao, wanasema mzigo akiwa nao mwenzako utajua mzigo huu ni wasufi, lakini ukiwa nao wewe utajua uzito wa ule mzigo jinsi ulivyo. Kwa hiyo umakini katika safari ya maisha unatakiwa. Umakini ukikosekana, unaweza ukawalaumu watu pasipokuwa na sababu yoyote, unaweza ukachanganyikiwa pasipokuwa na sababu yoyote ile. Tunafanya tunachojua na tunafanya tunachojua, tunathibitisha tulichofanya. Kusema unachojua ni jambo moja, si muhimu sana. Jambo muhimu ni kuthibitishia umma au yule unamwambia inawezekana kutoka kwenye mstari mmoja ukabakia mmoja. Na ukifanya hivi, maana yake damu yako inatoa taarifa kuwa wewe huna maambukizi, maana yake uko salama. Sasa usigombani na vibaraka na usigombani na wenye mamlaka, waambie jibu rahisi tu. T.R.Msigwa anachofanya ni kuondoa tu mstari na kubaki mstari mmoja. Sasa linaweza likaja swali la kihuni au la kipuuzi au la kizuzu. Mtu anaweza akasema kwa maana hiyo mstari ukiondoka bado utakuwa na virus. Sasa unamtambuaje kama mtu huyu ni positive bila mstari huu kuonekana? Ingelikuwa hivyo ndivyo, Tulitakiwa kabla ya kutizama damu kama imereact kuwa kuna kitu mwilini, tungetizama viral load, kutizama je, kwenye damu kuna mzigo gani uliokuwa ndani ya damu unaotambulisha kwa mtu huyu amepata maambukizi. Lakini hatukutizama kuwa mtu huyu ni positive kwa maana au mtu huyu ana virus kiasi fulani. Mstari huu ukiondoka unavimbisha mapua kuwa mtu bado ana virus na kuna system inaonyesha bado ana virus. Sasa hilo ni la kwako wewe na daktari wako. Kazi niliyoifanya mimi ni kutafuta suluhisho, kwa sababu naona watu wengi wana changamoto kubwa. Ni wachache anayevumilia udhaifu wa mkewe, ni wachache anayevumilia udhaifu wa mumewe. Wakishagundua mtu huyu ana mistari miwili, ndoa imevunjika na heshima hakuna na mahusiano hakuna, amani inakosekana, utulivu hakuna, stress zinakuwa nyingi, maswali yanakuwa mengi. Usifikiri hivyo. Watu wanaoishi na mistari miwili wana pressure hali ya juu sana, wana mazingira sio rafiki sana. Anaishi anameza, mtu anakuja hapa analia, Msigwa, mimi nitameza vidonge mpaka lini? Mimi sikumpa yeye vidonge na wala sikumtuma mimi, lakini ana imani kuwa nikienda kumlilia Msigwa atatafuta suluhisho kama anatuaminisha, sikuaminishi, na kuonesha namna gani tumeweza kufikiri vyema na tumepata jawabu jema kwa kuwasaidia watu. Kwa mfano, unawasaidia watu 100, unachelewa watu wawili. Kwa nini usiseme umeweza? Ni lazima useme bila hofu, kwa sababu unajua unachofanya na unafanya unachojua. Ndio jambo muhimu. Kuwawa kupo na fitina zipo na mti wenye matunda na unapigwa mawe, lakini tambua aliyemuumba yeye ndio aliyekuumba wewe. Ukimtegemea Mungu zaidi utakuwa salama zaidi. Endelea kunitafuta kupitia 0752819047. Jiridhishe, huyu ninaongea naye ni T.R Msigwa. T.R Msigwa ndio mwenye jukumu hili. T.R Msigwa ndio alimwambia mkuu wa nchi, T.R Msigwa ndio alimwambia TACAIDS, T.R Msigwa ndio alikutana na watu wa NEMC, T.R Msigwa ndio aliandikia wizara kuwaeleza nilichowaza na kutafuta suluhisho na kuonesha ushahidi. Sasa ukimtafuta mtu mwingine alafu ukikwama unanitafuta mimi, ninakuona kama bazazi. Jaribu kuvumilia, jaribu kunitafuta. Simu zangu, mfano simu zinaita, niko naeleza, kwa hiyo sintopata simu. Kuna wakati nakuwa na simu, kuna wakati nakuwa sina simu. Umakini unatakiwa. Mungu ibariki Afrika. T.R Msigwa.